Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
And why call ye me Lord, Lord, and do not the things which I say? Whosoever cometh to me and heareth my sayings and doeth them, I will shew you to whom he is like. He is like a man which built a house and digged deep and laid the foundation on a rock. And when the flood arose, the stream beat vehemently upon that house and could not shake it, for it was founded upon a rock. But he that heareth and doeth not is like a man that without a foundation built an house upon the earth, against which the stream did beat vehemently, and immediately it fell, and the ruin of that house was great.
Haleluya.
Hallelujah.
Msingi ulio wako mwenyewe.
Your own foundation.
Ukite mizizi kwa imani.
You put your foundation in faith.
Imani iliyo yako wewe mwenyewe.
Your own faith.
Kutumika kuliko na msingi wako.
Serving with your own foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko humu wasaidia kazi ya kanisa, mara manunguniko.
You are hearing, assisting in the work.
Sisi tumekuwa humu mpaka leo.
We are here until today.
Ndio Mungu anatufariji. Ukiona mtu amepata chema kile ni faraja hii.
That's why you see when someone gets this good, we are just encouraging each other.
Tukatiana moyo. Nguo zimeraruka kwa gorofa hii. Nguo zimeraruka tukijenga gorofa hii.
Clothes have been torn because of constructing this story house.
Tukatiana moyo.
But we encourage each other.
Tiana moyo.
Encouraging each other.
Mungu atakuja tupa mavazi tutavaa tu.
God will come give us raiment some days.
Katiana moyo.
Encouraging each other.
Na wale wote waliokubali kutiana moyo tulikotiana.
And those who all accepted the encouragement,
Haleluya.
hallelujah.
Kila mmoja na maisha
Everyone has their own life.
si mabaya.
Not bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo ukiona tunavaa, tunafarijiwa.
That's why if you see us putting on, we are being suited.
Ziliraruka pale kwa gorofa pale.
They were torn just right on the story building.
Missionary anasema ndugu, leo tutakesha.
Missionary says we are going to Transnight and put some concrete on the story building.
Tunakoroga konkreti na kukesha tukijenga gorofa hii.
We are going to construct the story building.
Uondoke hapo uende nyumbani.
You live there and go home.
Kula ni kwa kubambanya.
You know that eating is not in a good way, but we believe in the God of.
Lakini tunaamini Mungu wa atafanya mlango kesho.
He'll make a way tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mkiwa hapa mjue mnajenga kesho yenu.
So young men, when you are here, you know that you are making your future.
Mnajenga kesho yenu.
You are making your future.
Mnajenga kesho yenu.
You are making your future.
Kinasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
It says you serve your Lord God, and he'll bless your waters and your meat, and he'll take away all sicknesses.
Kesho wanao watakujarithi mema.
And tomorrow your kids will inherit the good.
Kesho wajukuu zako watakujarithi mema
Their grandchildren will inherit good
kwa utumishi wako leo.
because of your service today.
Maana Daudi anasema, mimi nimeishi kijana mpaka leo, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula.
Because David says, I have lived from a boy, I have not seen any righteous that has been left, or his generation.
Haki ni nini?
What is righteousness?
Ni utumishi kama huu leo.
It's serving like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama mtafanya kazi ya Mungu kunungunika,
But if you're going to mama working here, you are in murmuring groups.
mko vikao vya manunguniko. Haleluya.
Hallelujah.
Basi kesho yako haitakuwa ya mema.
Indeed. Then your tomorrow will not be good.
Apataye kazi tunamuombea haya kazi.
One who gets a job, we pray for them.
Kwa hivyo ni mtu uwe na msingi ulio wako binafsi.
Therefore, you need to have your own foundation.
Useme mimi na nyumba yangu, kama Joshua alivyozungumza, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And you say, I and my house, just like Joshua spoke, my house and I will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
My house and I will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu.
My house and I.
Si kwamba uwe na mji, wewe useme mimi na nyumba yangu.
It doesn't mean that you need to have a home. You say, me and my house.
Wewe unyumba wewe useme nitamtumikia Bwana.
You are the house, you're the home. You say you'll Serve the Lord.
Utamtumikia Bwana.
You'll serve the Lord.